Kwanza, jambo la kwanza ni siku kuu, siku ya furaha katika kanisa letu la African Ministry of Healing kote Nairobi. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi John vile ameingia kwa kutukalisha katika hiyo kikao kuwa mgeni wetu kwa kutuongoza.
Amen.
Alafu ni shukrani ambapo zinakuja kwenu kupitia katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 25 kuanzia mstari wa 35 kwamba wale ambao wanamulisha mtu wa Mungu wanalisha Mungu, wale ambao wanavalisha mtu wa Mungu wanavalisha Mungu, wale ambao wanatembelea mtu wa Mungu akiwa mgonjwa wanatembelea Mungu mwenyewe, wale ambao wanaokoa wale ambao wamepotea au wanaokoa nani?
Amen. Mungu mwenyewe.
Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi ni msomaji, wamesema majina ni Nangabo Reverend, Nairobi African Ministry of Healing chini ya Bishop Daniel Brudisho Bunjira.
Kuna vipi?
Niko na bibi na watoto 8.
Ubarikiwe. Endelea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wote ambao wanasikiliza, wale wote ambao wanatazama, kuanzia siku ya leo, kuwa mwepesi kulisha mtu wa Mungu, Mungu naye atakulisha.
Amen.
Kuvalisha mtu wa Mungu, Mungu naye atakuvalisha.
Amen.
Kutunza mtu wa Mungu, Mungu naye atakutunza.
Amen.
Utakaposomesha mtu wa Mungu, basi Mungu naye atasomesha wako. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha,
25 35.
Ndio. Endelea tu. Nilikuwa na njaa, mkafanya nini?
Kanilisha.
Aha, nilikuwa na njaa, mkanifanyia nini?
Kanilisha.
Amen. Sema amen.
Amen.
nalikuwa uchi, mkanivika, nalikuwa mgonjwa,
Bali tuna Yesu.
mkaja kunitazama,
Basi wakati Yesu anaonyesha ile metalili, wakati wa misho wa kiyama, ambapo watakuuliza, nilikuwa na njaa ukanipa chakula, nilikuwa na shida fulani ukanikaribia. Endelea.
nalikuwa kifungoni, mkanijia.
Wakati nilikuwa kifungoni mkanikaribia. Endelea.
Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema,
Yes, ndio.
Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha,
Ndio wale wenye haki watauliza hivi swali, Bwana, lini tuliokutana wakati tulipokuwa njaa tukakulisha au tukakunywesha?
au una kiu tukakunywesha?
Endelea.
Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika?
Yes. Wakati tulipokutana ulikuwa uchi, tukakuvisha nguo, mavazi. Ndugu zangu, ndugu yako ataweza kuwa hana mavazi, mavazi ya imani, mavazi ya nguo, mavazi ya mapato, mavazi, kila mavazi. Ni wakati yako njema ambapo unataka muvalishe. Semeni amen.
Amen.
Nilisema taongea tu pole pole. Endelea.
Na lini tena nilipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia?
Ndiye swali ambapo utakuuliza Mkristo. Je, wakati gani alikuwa mgonjwa tulikukujia? Ni wakati njema washiriki wangu, wanadapo pastors wenzangu, mareverends wa mama, muondoke mtembelee wagonjwa, mtembelee wale walio wako wadhaifu hospitali. Msikae tu hapa. Saidia reverend kazi, saidia mama kuota kazi, saidia pastor kazi, saidia deacon kazi. Washiriki wenzangu, mtembelee wale wagonjwa ambao wamenaswa na mapepo, ambao wamenaswa na shida mbalimbali. Ndiyo swali watakuuliza siku ya mwisho, ambapo Yesu alikuwa akiongea na wanafunzi wake.
Ndio maswali watakuuliza wakati wa mwisho utakapolala. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea.
Na mfalme akajibu akiwaambia, amini nawaambia, kati mlivyotendea mmoja wapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
Yeah. Yes. Yeah. Mimi. Sasa ni wakati yako, tendea yule ambao unamuona. Kuna mwingine akitoa